Na mtazamaji, mara tu baada ya kupata mapumziko haya ya burudani, na umeona ilikuwa ni Rahatul Zaman katika kundi la Rahatul Zaman, na umepata kuona vitu vingi, burudani za kutosha, gunia limechezwa pale, Mariam naye kaja, alikuwa na wimbo mutlib kabisa, ulikuwa unamsikiliza Mariam mwenyewe OG, na sauti fulani hivi, mtoto bismillah mashallah, Mungu alivyomjaalia. Lakini si hivyo tu, umeona pia mtoto anasema, Waswahili wana msemo wao, mtoto wa nyoka huwa nyoka. Yeye yule mama yake alikuwa msanii, hiyo nyimbo ambayo imemaliza mwisho, baba yake alikuwa msanii. Kwa hivyo kitu ambacho hakuja kukimalizia hapo mwisho, umesahau ihsani ile ya mimi na wewe, umesahau ihsani ile ya mimi na wewe. Lakini original ilichezwa katika kundi zima la Nadia Khan Safa, ikatiwa music kule wakati huo wazee na nini, mambo mengi sana sasa kuzungumza wakina nani, kwa sababu sio pahala pake, ila nilikuwa nakupa at least upate kujua moja mbili tatu kwenye Kumepambazuka ya weekend ambao unakuwa unapata vitu kama hivyo. Na leo nimekuelekea hizo takriban nyimbo tatu, kwa sababu leo pia tuna msanii humu ndani, lakini yeye ni msanii wa kizazi kipya na yuko hapa kwa ajili ya mazungumzo ya asubuhi baina sisi na yeye ambaye tuko naye hapa live. Okay, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Ally Swear, watu wanataka wenye kukujua wanabaki kukujua, wasiokujua ina maana ndo hawakujui, lakini kwa kupitia Zanzibar Cable TV watu wanataka kukujua sasa ama kukuona sasa hivi, wanakuona ndo wanataka kukujua vizuri.
Labda kujua. Ah, ndio, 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 ndio.
Labda ungeelezea historia yako kwa ufupi na harakati ambazo umeingia, jina kamili, kwa nini ulikuwa watu wengine wakufahamu jina moja tu Ally Swear, lakini hebu wape jina halisi ambalo nyumbani umezaliwa na ukatoa ule uhalisia wako mpaka ukafika hapa ambako uliko leo.
Ally Swear. Ndio. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa, lakini pia ni kwamba ni sehemu ambayo najua ni sehemu ambayo kubwa sana nimefika.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kwenye upande wa sanaa nimeanza muda sana.
Okay.
Nimeanza takribani nilikuwa nipo shule. Nacheza michezo ya kuigiza shuleni, tumefanya mambo ya kuimba imba zile ngonjera shuleni. Umeona?
Ulikuwa unasoma shule gani?
Ya skuli ya Kisauni.
Ah, Kisauni.
Kisauni skuli.
Ah, okay.
Kwa hivyo ni muda sana nimeanza kwa hizi harakati. Na baada ya kuanza hizi harakati, baada ya kuanza nikaacha kuimba, nikaanza masuala ya maigizo kipindi cha nyuma. Majina yangu mimi Ally Swear ni majina yangu ambayo kamili kabisa. Sio kama kuna AKA mbele yake au ile jina langu mimi ndo Ali Hassan Swear.
Ali Hassan Swear.
Hassan Swear,
Kwa hivyo ina maana Swear ni jina la ukoo.
Jina la ukoo, Kwa hivyo ni jina la babu yangu.
Yaani sio kama labda Swear labda swaga tu hapo.
Sio ndo kwenye mzee Swear, Kwa hivyo jina la babu yangu, na nimefanya tu marekebisho kwa sababu Swear ile kule ya mzee ya sio swear ambayo nimeitumia huku.
Yaani mzee Swear. Ah, okay.
Kule ni swear ile ambayo ni swear, lakini huku ni swear yani ya kiapo. Kwa hiyo nimefanya kama vile kuichange, lakini
Mimi naikumbuka ile I swear by the moon on the sky.
I swear ni mtu wa viapo, yani kiapo, so I swear na hapa, Kwa hivyo jina langu la ukoo sina AKA zaidi ya hiyo.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo wengi tu wanataka kunipa majina na wananipa majina Lee Swear, napokea pia. Umeona, za miduara, tunayo miduara vitu kama hivyo.
Wanakuita Lee Swear.
Lee Swear baadhi ya watu. Oh, yani ile jina wanataka kuliboresha zaidi sasa. Naambia hiyo kazi ya ninyi mashabiki tena sio mimi.
Okay. Mjini Ali unaitwa Lee. Babli anaitwa Lee.
Sasa na wengine wanataka kuniita Lee Swear.
Lee Swear.
Lee Swear, Kwa hivyo ni jina ambalo jina langu la ukoo family wanalifahamu ndio hivyo.
Okay.
Kwa hivyo sina kwamba AKA fulani AKA fulani, Nimekuja hivi kwa sababu ya muziki ambao naoimba.
Yeah.
Muziki ambao naoimba mimi muziki wa mduara. Ni muziki ambao ukiusikiza kwa makini sana hauna mambo ya rap rap. Kuna mambo kamili ambayo yamekamilika. Ndio maana mimi jina langu liye na mili kamili ambalo limekamilika.
Ilikuwaje ukaingia katika harakati za music tofauti na kazi nyingine, au ndio hivyo ambavyo unatuambia kwamba Tangu uko shule unasoma, unafanya ngonjera,
Ndio, nimejikuta tu napenda.
Umejikuta?
Napenda tangia mdogo, napenda kucheza michezo ya kuigiza, napenda kuimba, fahamu. Kwa hivyo tulikuwa tuna vitu vingi sana ambavyo wanavifanya kipindi tupo shule, mimi nikawa ni mpenzi sana sana wa vile vitu. Yaani mimi vitu bana pana kitu fulani hapa, basi mimi nakuwa mwanzo kujitokeza.
Okay.
Lakini pia hata kama sijitokeza, basi hapa basi hapa kama mfano mimi wanafunzi bwana fulani na anaweza. Wote labda ikawa hamna mtu ambaye kanyosha mkono. Kwa hata mimi labda na mimi sijanyosha mkono. Basi ama ule teacher ama wanafunzi wenzangu watanipoint mimi. Mbona Ally anaweza?
Kwa ukajikuta kwamba wewe umekuwa msanii na unafanya kazi za sanaa.
Nafanya kazi za sanaa.
Na wakati safari yako inaanzia hapo, ulikuwa umewaza mara ngapi kwamba maisha ya usanii mimi naweza na naweza nikafika kama walikofika watu? Nani alikuwa ulikuwa kama mbele kama ni yule kioo chako ni nani?
Sikuwa na mtu ambaye labda anamwangalia sana. Kumbe mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki. Yaani mimi kusikia muziki tangia zamani nilikuwa napenda sana. Napenda kwa sababu ya muziki wenyewe umekuwa ni kitu ambacho ni burudani kwanza.
Okay.
Lakini pia ni elimu. Kwa hivyo mimi kwenye swala ya kufurahisha nafsi yangu, basi hupenda sana kufanya kitu ambacho nakipenda. Sio kwamba nilikuwa namkopi sana, namwangalia sana, hapana.
Okay.
Imekuja automatic kwamba napenda hichi kitu. Kwa hivyo ndio maana kuta hata inafanya sanaa, sio kwamba mtu labda ananipush, ni mimi mwenyewe najipush, yani no sponsor, najipush mimi mwenyewe.
Una sponsor?
Kwa hiyo najichanga changa mwenyewe na ninachokipata kidogo mwenyewe nakiwekeza, nafanya muziki.
Familia yako inasemaje wakati umeingia kwenye sanaa?
Haina tatizo. Haina tatizo. Ipo fresh tu na kazi zangu and support sana.
Una mke na watoto ama?
Na mke na watoto. Na watoto wawili.
Watu wawili.
Watoto wawili, mmoja anaitwa Hassan, mmoja anaitwa Asia.
Asia na Hassan. Okay.
Kwa hivyo ni kwamba familia haina tatizo na mimi kuhusu muziki.
Na ulivyoutizama muziki ukahisi unalipa?
Muziki unalipa kwa sababu moja kati ya biashara ambayo imekuwa ni kubwa sana duniani basi ni ya muziki. Sema tu sisi huku ambao tuko chini tunashindwa kupata yale mafanikio direct kwa sababu ya sehemu ambayo tupo. Kwa hiyo kama hivyo tunaomba interview baadhi ya media ili kufika kujitangaza. Lakini muziki ni biashara ambayo ni kubwa sana. Na wengi ambao wamewekeza kwenye muziki basi inakuwa haiwaangushi. Kwa sababu ni vitu ambavyo wengi sana wanavipenda. Lakini pia yani vimekuwa kama vile ni yani sababu kila sehemu inatumika. Wana michezo wanatumia sanaa, wanasiasa wanatumia wasanii, sehemu tofauti tofauti kama matangazo, promo, yani vitu kama hivyo, wachekeshaji na wasanii hao. Kwa hiyo kitu ambacho yani tunakipenda, lakini pia tunawekeza tukiamini hapa na siku tutafanikiwa katika ratiba zetu za kazi.
Unaandika mwenyewe ama unaandikiwa katika utunzi ama wa mashairi?
Mimi kwenye
Wewe unaandika mwenyewe ama unaandikiwa?
Okay. Mimi kwenye mashairi huwa naandika mwenyewe, lakini sipendi sana kuamini mashairi yangu nikiandika. Mimi nikiandika basi tunakaa as a team studio. Mimi producer na director wangu Danka, huwa tunakaa, bwana hichi nimeandika hivi. No swear hapo hichi hakipo sawa. Hichi fanya hivi. Sababu lengo ni kupata kitu ambacho ukikitoa basi jamii kufahamu nini umezungumzia.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikishaandika, mimi hupenda sana kuja na idea.
Umeandika nyimbo ngapi?
Mimi sasa hivi tuna nyimbo 4 mpaka sasa hivi
ambazo umeandika mwenyewe.
Yaani tumekaa as team. Mimi naenda na idea na mistari mitatu, bwana studio, bwana nataka tu nyimbo ina hivi. Umeona? Hivi. Kwa nini ukupenda hivi? Kuna kitu nataka na kuna ujumbe nataka nipe kwa jamii.
Okay.
Basi hebu sawa. Hebu tuone, naanza pale kuimbia pale studio. Studio nasema swear hapo umepata, lakini hichi kitu hichi hebu weka huku, hichi weka huku. Lakini labda naye ana kitu chake. So hebu ingiza na hichi. Lengo mchuzi uwe na ladha. Kwa hiyo mtu kama anakera tu kwenye mchuzi usikatae, tia. Mwingine ana chumvi, tia. Huyu mwingine ana pilipili, tia.
Kwa hiyo umeshafanya video ngapi?
Nimefanya video mbili. Mpaka sasa hivi. Nimetoa nyimbo 4 ambayo ni Goma, nimefanya na Dija Kopa. Nikafanya nyimbo ya Rumba, nikafanya na Reki Basmat, nikafanya na Boti, nikafanya na AT.
Na sasa hivi na ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Mchotaji.
Mchotaji.
Ile fana analysis.
Hii Mchotaji ilikuwa ikoje?
Mchotaji ni nyimbo ambayo ina, yani tukitaka kuifungua zaidi kwamba ni baina ya mwanadamu na kisima.
Okay.
Mapenzi yao huwa huwepo pale ambapo kisima kinapatikana maji. Kwa hivyo mapenzi huwa yanakwisha maji yakishakauka. Kwa hivyo kisima kile hupoteza ladha na mvuto, huanza kuota nyasi na kuwa sehemu ambayo yani Inakuwa sehemu ambayo inatisha sasa.
Mchotaji.
Baada ya kuwa ni mapenzi kwamba kila mtu anaenda pale kuchota maji, sasa inakuwa ni uhasama, yani kuna uhasamiana baina ya kisima na mwanadamu. Kisima kitaka majini kile. Kisima kitaka, yani vitu kama hivyo.
Sauti yake ikoje? Hebu tu unaweza kutupa ladha kidogo.
Inasema kidau kisichopondo ni vyema Tanga kufunga, mapenzi yaso uhondo kwengine nenda kuzinga, umeyatupa mafunzo na juta. Yani inakwenda inazungumzia kisima. Chorus yake, maji yamekauka kisima, yamekosa mchotaji, maji yamekauka kisima, yamekosa mchotaji, maji yamekauka kisima. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inazungumzia yamekosa mchotaji.
Yamekosa mchotaji, maji yamekauka kisima, yamekosa mchotaji.
Yamekosa mchotaji.
Lakini umetaja pondo hapo. Umetaja kitau sio pondo.
Kidau kisichopondo. Sasa
Pondo si ndio? Kuna tofauti baina ya pondo na kafi eh?
kidau ne ndio Kidau kisichopondo tunazungumzia ni kidau kisichopondo ni vyema Tanga kufunga.
Kafi ina Pondo si ndio ile ya kufanya hivi au nini? Ile kafi ndio ipi?
Pondo ndio ila kufanya hivi. Kidau kisichopondo.
Una nini?
Sasa lazima ufunge tanga ili mwendo uwe na speed.
Uende.
Kwa hiyo kidau kisichopondo ni vyema Tanga kufunga. Mapenzi yaso uhondo, wengine nenda kuzinga. Ndio ile kisima sasa kwamba hakina tena maji.
Ala.
Kwa hiyo lazima sasa mtu asake kisima chengine.
Kimekauka.
Mapenzi sono kwingine na kuzinga. Umeyatupa mafunzo na juta ya kupenda.
Okay.
Ndani yake hapa kuna mwanamke ambaye anazungumziwa.
Mchotaji.
Mchotaji. Kwa hivyo farasi uso na mwendo, ukicheka ni mapengo, umeharibu mwenendo mama. Kuishi bila ya lengo, umefunga na milango, uwezi vyangu vishindo mama. Mikono salama nilipo, hakuna tena matambiko, na waganga wako koko, huko tena peke yako.
Hii ndio mpya hii.
Hiyo ndo mpya.
Mtazamaji, basi huyu anaitwa Ally Swear, almaarufu sana pa katika kisiwa cha Unguja. Kashafanya tour katika maeneo mbalimbali, radio tunazungumza naye sana, leo yuko TV na video zake mbili, moja Goma ambayo Goma kamshirikisha Bi Khadija Omar Kopa, lakini na nyingine inaitwa ile nini, Rumba.
Inaitwa Rumba. Mfano Kibasmart.
Video mbili. Hebu tuone hii ambayo kamshirikisha Bi Khadija ya Goma ikoje na ilikuwa ina ladha gani?
Video mbili.
Je, kwa hiyo huo mduara amefiti?
Habibi kaniridhia na leo nawambia, mabaya kwake sawia, leo mnashuhudia wapambe. Mapenzi nayompaga kwengine hajaonaga, nikimgusa kiuno mikono kwenye mabega, nimempa baga amekula ameshiba, habibi amepagawa mayonnaise nimemwaga. Nimempa baga amekula ameshiba, habibi amepagawa mayonnaise nimemwaga.
Ah, leo leo, ah, leo leo,
Nataka ncheze mtazame, nataka ntambe mtazame,
oh,
nataka ncheze mtazame,
watazame
nataka leo nilicheze goma,
nilicheze goma
nataka leo nilikate goma,
nilikate uno langu
watu wazima wayaone mambo, na watoto wakalale leo.
watu wazima njoni, watoto si zamu yenu leo,
Nataka leo nilicheze goma,
Wameshaziba sare, hawa ndo wale wale, hashuo tu kaeni pembe.
Ya, hayo ni ya Goma ambayo umeona Ally Swear ushirikiano wake mzuri kabisa na Bi Khadija Omar Kopa katika hili. Naona pale kuna maneno pale kati mutlibu hatari.
Ile ni
Goma hilo goma hilo jigoma eh?
lazima watu walicheze goma. Kwa hiyo ndo nikasema na mimi
Ala. Alafu anazungumza kwamba hakuna watoto hapo. Waje watu wazima.
yani watu wazima, hii shughuli ya watu wazima.
Ala.
Kwa hivyo mtoto kaa pembeni, shughuli ya watu wazima.
Shughuli ya watu wazima.
Kwa hiyo yeye, kuna wale wanawari hata ngoma hawajaalikwa.
Watu wazima na shughuli yao.
Sasa wako, kuna wale wanawari hata ngoma hawajaalikwa, sasa wako uwanjani viuno na katika.
Eh? Eh. Eh?
Shughuli si yako, na katika kitu gani?
Si pahala pake.
Si pahala pako. Kwa hivyo watu wanakwenda kwa shughuli za watu, kuna kuharibu shughuli za watu.
Okay, Ally, kwa muktasari kwa sababu muda unakwenda sana, mafanikio yakoje katika sanaa?
Ndio mafanikio yangu mimi nasema kwamba nashukuru Mungu sana, kwa sababu nilivyoanza sipo nilipokuwa sasa hivi, la kwanza.
Ndio.
Lakini la pili pia ni kwamba ratiba zangu zinakamilika kila na, yani nashukuru Mungu kama kipanga nifanye hichi kitu basi nafanikisha nafanya hichi kitu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Na hivi karibuni tu na show moja kubwa sana nitafanya kisiwani Pemba mwezi huu wa 6, kwa tarehe 26 hivi.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo kwamba tutafanya vitu vikubwa sana na tuna ratiba hiyo kutembea mikoa yote Tanzania nzima. Kwa hatua ya kwanza tunaanza na Pemba. Umeona, tutatembea baadhi ya mikoa kufanya show hizi kwa sababu tumeona kwamba kumbe baadhi ya washabiki wanahitaji tuende sasa wakatuone. Baada kwamba tushafanya ngoma sana kwenye radio kila saa zinapigwa.
Okay.
Sasa watu wanapata hamu kwamba mbona sio hatumuoni kwenye majukwaa. Kwa hiyo maombi mengi kwa yameanzia Pemba. Kwa hivyo na hapo ngoja pia tutapiga show na Tanga pia, yani kwa hiyo mafanikio yanakuja, lakini sio kama ambavyo kwa sababu binadamu unapanga, lakini Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki.
Anapanga ya kwake.
Kwa hiyo kuna swala la riziki na kuna usiri wake hapa.
Yeah. Kwenye upande wa labda changamoto ziko vipi katika sanaa ambao tangu kuingia na mpaka sasa, ama hali iko shwari
Changamoto zipo nyingi sana kwenye muziki wetu wa Zanzibar.
kama vipi kwa?
Unakuta kwanza ni kwamba sisi wasanii wa Zanzibar tunafanya kazi kubwa sana, lakini tunaonekana kama vile yani hatufanyi kazi.
Okay.
Yani utaambiwa hamuoni wenzenu wa daa. Sasa ukiangalia nyimbo za daa, yani huna unachokiona zaidi ya kuona labda uchi tu yani. Yani huoni hazina maadili za nyimbo.
Hazina maadili.
Lakini ndio nyimbo zinasifiwa. Sasa hivi binadamu hivi umepotea. Sasa anayesifiwa si anayefanya kazi, anayefanya kazi haonekani. Kwa hivyo changamoto kwanza kubwa ni hiyo kwamba kuta hatupoi thamani yetu hapa Zanzibar. Umeona? Lakini la pili unakuta kuna matamasha ambayo yanafanyika hapa Zanzibar. Umeona? Tamasha yale utaona mtu kaandaa labda show yake mwenyewe. Umeona? Sasa kumuita msanii wa Zanzibar ka perform, yani hamuiti. Anataka yule mtu yeye afuatwe yeye na msanii wa Zanzibar aombwe.
Okay.
Umeona? Na akiombwa hivyo basi okay, sawa ni msanii ambaye ni underground, niomba show, si ndio? Basi mimi ile show ni pale kujitoa.
Okay.
Basi japo hata ni support kidogo, lakini yule manager ile show anataka wewe utoke na gari yako nyumbani, nguo za show ununue mwenyewe, kila kitu, yani ndio pale yani kama yani kwa vitu kama hivi.
Yeah.
Lakini pia changamoto nyingine unakuta wenzetu Tanzania bara dogo, wenzetu wapata bahati.
Ah, hizi.
Yani sijui ndio bahati kitu gani, yani unakuta wana media zao zile ambazo wakifanya kitu kidogo Tanzania nzima inasikika ngoma.
Okay.
Wakifanya interview labda Radio TV, yani mega zao ni kubwa sana.
Yeah.
Sisi huku pia tunakosa kitu kama cha Zanzibar, kwamba tunakosa kuona kwamba tuwe na mega ambazo labda ukitufanya interview hapa basi nchi nzima ituone.
Okay. Wewe unashauri nini sasa?
Kwa hivyo nashauri kwanza kwa upande wa serikali yetu Zanzibar, Mheshimiwa Rais ameingia na ameanza vizuri sana. Kwa hiyo mimi nataka ni kwamba anakutana na wamiliki wa vyombo vya habari, anazungumza nao, tumekwama wapi? Na kama tumekwama sehemu, basi serikali itie nguvu yake. Tunapata hamu sana sikuona leo hii tufanya interview hapa, nchi nzima inatuangalia.
Okay.
Kwa hiyo lazima tunaomba serikali na waziri wa michezo ikae na wamiliki wa vyombo vya habari Zanzibar katika hili watusaidie, kwa sababu tuna hamu kufanya show labda Dodoma, Singida huko wapi wapi, lakini bado sisi kule hatujafika, hadi majina yetu hajafika, tu humu Unguja. Kwa hivyo lazima serikali zetu, na sijui kwa nini, sababu kule wenzetu zikitoka nini TV zao huku zinakamata fresh, why huku kule zinakuwa hazikamati?
Asante. Kwa kuwa muda unatupa mkono, shukran sana Ali, mimi nikushukuru sana na nafikiri muda mwingine inshallah Mungu akitujalia utakuja tena hapa kwa ajili ya maongezi na kuja kutambulisha video yako mpya.
Asante sana. Asante sana. Ndio, ndio. Ndio.
Wimbo unaitwa Mchotaji.
Mchotaji, mchotaji.
Nafikiri ukipata Mchotaji akishakuwa yuko tayari atakuja tena.
Mchotaji tuja naye na video yake haiko mbali. Na isi mwezi huu tutafanya video kutokana na watu ambao wamekaa nao tatu tukubaliana. Kwa mwezi huu tutafanya video na tukifanya video tunaiachia.
Asante.
Kwa hiyo na nitafurahi sana, yani nitaomba hapa ije kwa ni mwanzo ya kuirelease video yangu.
Asante. Okay, mtazamaji, basi ndivyo ambavyo tuweza kukamilisha na maongezi yetu asubuhi ya leo, na leo tuko na bwana Ally Swear almaarufu sana mji huu, na yeye ni msanii anafanya kazi za sanaa katika kizazi kipya, akajitwika kwenye, amejikita kwenye miduara, lakini iko hivyo, na niseme tu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatoa shukrani kwako na hata timu nzima ambayo imeshiriki katika kufanya matangazo haya yakawa live. Sawa, iko hivyo, na wengine wote ambao wameweza kufanya ushiriki wao mwema kabisa. Mwanamke ambaye nilikuwa naye asubuhi alikuwa anaitwa Sabra Ali, mimi naitwa Malik Shahrani, kutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa heri ya kuonana.